Hello, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Leo ni usiku mwanana kabisa ambao tunakuja kukuletea exclusive na dada yetu ambaye ni mwimbaji wa gospel, na tutakuwa na machache ya kuongea naye kujua nini kilimshawishi, nini kilisababisha aingie kwenye kazi rasmi ya gospel, na atakwenda kujitambulisha majina yake na utakwenda kumuona kwa vile tutakavyoongea naye. Dada, habari yako?
Nzuri, mambo
Poa, salama.
salama.
Sawa, karibu sana kwenye Moz Public TV na wanaokusikiliza na kukutazama pia, japo ni audio call, lakini huenda watakuwa na mahitaji sana na majina yako. Unaitwa nani dada yangu?
Kwa majina mimi naenda kwa jina la stage Black Albino, Albino ndio
Okay. Okay, poa. Hilo ni jina lako kamili ambalo uliopewa na wazazi wako au ni jina tu la kazi?
ni jina tu la kazi.
Jina lako kamili ni lipi?
Mimi naitwa Rusia Faith, ndio jina langu kamili nilizaliwa nalo.
Okay. Okay, kwa nini hukupenda kujiita Rusia na wakati ni jina nzuri sana tu?
Ni jina nzuri, lakini wakati nilipoanza kazi niliona ni vema niende na jina ambalo litanipa yani purpose. Ngoja niseme kwa sababu nimesahau neno la Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Karibu mjengoni, japokuwa ni kwenye simu lakini nafikiri tupo kama tupo pamoja hapa na tungependa tujue na watazamaji kwa ujumla watapenda wajue dada Black Albino ni mtu ambaye anajihusisha na kazi gani labda.
Ndio. Mimi ni mwimbaji wa gospel music, naimba Injili.
Okay. Kwa nini ulichagua kuwa mwimbaji wa gospel?
Ndio.
Na uliona kuna nini ndio maana ukaona hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya tofauti na gospel?
Kusema kweli, nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya na nilikuwa na mipango mingi na maisha yangu, lakini kipindi ambacho naendelea kuwa ni kama vile nilisikia wito ndani yangu wa kufanya Injili kama vile uimbaji, na nikastukia tu napata mtu wa kunisponsor, nikaingia studio na nikaimba Injili.
Okay. Mhm. Okay. Sawa.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza labda wewe kuingia studio kuimba ulikwenda ukaimba ngoma gani?
Ule wimbo wa Asante mwezi wa 9 najua mwaka huu nilienda kurekodi Dayton na producer ambaye pia ni mwimbaji anaitwa Shali.
Okay. Okay, mimi nafikiri kila kazi au kila kitu mwanzo waga ni mgumu sana. Labda kwa upande wako mara yako ya kwanza kuingia kwenye studio kuimba mwimbo ambao ulikuwa unaitwa Asante Baba, uliona kulikuwepo na ugumu gani?
Ndio. Ugumu mimi niliona ulikuwa ugumu wa kutulia, kwa sababu nitakiwa nijiamini, lakini nilishindwa kabisa kujiamini turu ya kwanza, kwa sababu nilihangaika sana kutuliza sauti yangu ili niimbe stably, lakini mwisho wa siku Mungu alitenda vyema na niliweza kuimba vizuri tu.
Okay. Okay. Safi sana. Kwanza hongera kwa hilo kwa kuchagua kuwa mwimbaji wa gospel.
Asante.
Ya, na kitu kingine ambacho tungependa kuuliza ni kwamba nafikiri waimbaji ni wengi sana, lakini wengi wao au wengi wenu wanadai kwamba management haipatikani, watu hawapati watu wa kuwasimamia. Ilikuwaje wewe tu mwanzoni hivi na ukawa umeshapata tayari mtu wa kukumanage?
Kusema kweli, kwanza niseme ni bahati, na kitu cha pili ni Mungu. Nadhani ni Mungu ndo alitaka iwe vile, kwa sababu kuna ndugu yetu au rafiki wa familia ambaye alikuja nyumbani kututembelea, na kipindi hicho waga mimi nilikuwa naimba kupitia simu na application mbalimbali ambazo mtu anaweza akadownload na akatumia kuimba kupitia lyrics. Sasa wakati mimi nilikuwa nimetoa wimbo ambao sija release yet, na najua nyimbo hizi ni nyingi sana ambazo nilikuwa napanga kuzirelease. Kati ya hizo nyimbo akanisikia nikiziimba, kaka yangu akawa anamshare nazo, akawa anasikiliza. Mwisho wa siku akaongea na mimi akasema kuna mtu Dayton, akani set up, nikaenda nikaongea naye, na mtu mwenyewe alikuwa Shali. Ndio kipindi ambacho nilipata studio ya kwenda kuimba.
Okay. Kwa hiyo hiyo studio iko hapo state yenu au ni state nyingine?
Studio iko Dayton.
Okay, Dayton, Ohio, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hakuna ugumu, lakini labda wa kusema eti utoke unakoishi Indianapolis na kwenda kule Dayton kwa ajili ya kuimba au kwa ajili ya kurekodi?
Kusema kweli kulikuwa na kaugumu tofauti kwa sababu mimi meneja wangu na pia ni kama vile mtu ambaye anategemewa na familia.
Okay.
Sa ilibidi kwanza ajitolee, yani akubali tu kusacrifice mwenyewe, na ndio maana kulikuwa na kaugumu tofauti kidogo.
Sawa, lakini nafikiri walio wengi waga wanakubali watu fulani kufanya nao kazi baada ya kuona labda kazi baadhi ambazo wameshafanya au wameshazitoa. Wewe ulisema kwamba ndo ilikuwa kazi yako ya kwanza kabisa kwenda kuirekodi kwa studio yake.
Shelley.
Alikuaminije au alijuaje, aligunduaje kipaji chako na kusema okay, huyu mtu ana kipaji na anahitaji kufanya naye kazi? Ulimprove vitu gani?
Kusema kweli ye mwenyewe alikuwa anasema, yani ilikuwa vile sijali, tupime kwa tuone, ukifanya vizuri haya, ukifanya vibaya hamna noma.
Mhm.
Kwa sababu yeye anasema anapenda sana kurekodi nyimbo, na namshukuru sana kwa sababu hakujali sana mapato, alijali tu kwamba naweza, ninajiamini na na ujasiri. Akasema haya, pima, unasema unaweza kuimba, imba, imba. Na mafanikio yalitokea baadaye na mwenyewe akajionea baadaye sasa.
Okay. Safi sana, hongera sana kwa hilo.
Ndio.
Lakini pia unafanya gospel sasa hivi. Malengo yako ni yapi? Kipi ulichokiona kwenye gospel na kusema okay, acha na mimi tu nifanye gospel?
Mwanzo sikukuwa na mawazo yoyote kwa sababu niliimba tu kwa sababu niliona nimepata studio, nina sauti, haya hamna tatizo. Lakini baadaye watu walipoanza kuongea na mimi wakasema napenda kazi yangu, niendelee, nijipe moyo. Nikafikiri ya kwamba nitafanya uinjilisti, nitaimba, lakini nitafikiria pia maisha yangu kwa sababu hii kazi ni ya Mungu, sio kazi ya kwamba eti ni ya dunia, kila kitu kitaenda navyotaka.
Mhm.
Hapana, kutakuwa na changamoto mbalimbali kwa sababu ni vitu vya rohoni.
Okay.
Na kwa binafsi, kwa sababu mi bado mwanafunzi, kutakuwa muda ambao nitachukua break, nitaacha kwanza kuimba, naangalia elimu, na utakuwa kipindi ambacho nitakuwa kweli na nafasi ya kuingia studio na kutoa hata album 2 3 kwa kiwango ambacho muda unaruhusu.
Okay.
Ndio. Ndio.
Poa sana, lakini ulisema kwamba ulikuwa na marafiki, ulikuwa nao alafu mkaachana, ilikuwaje mpaka marafiki ukawa umeachana?
Sababu nilipoanza kuimba Injili nilikuwa nikiimba kisirisiri, kwa sababu kwanza watu ambao nilikuwa nao marafiki ni watu wa kidunia, watu ambao kazi, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Sasa nilipotoa ngoma ya Asante, mimi mwenyewe nilianza tu kushtukia watu ambao nilikuwa nao pete na kidole wanaanza kuweka, ndio wanaweka ukuta kati yao na mimi, na mpaka panapoongea na wewe nadhani na rafiki moja au mbili ambao najua hawamjali Mungu kiivo.
Umeanza kumove on kwako. Okay. Wow. Lakini uliwahi labda ukuwahi kuwauliza au mwenyewe kujiuliza kwa nini marafiki zangu wameamua kuanza kujiwekea ukuta kwangu? Hukuwahi kujiuliza labda ni kwa nini?
Kusema kweli, Kusema kweli mimi nilijua kwa sababu kuna ni kama vile kuna ule ujana, kama unjui Mungu, ule ujana eti unaweza ukawa unavuta sigara, unakunywa pombe, unaongea mambo ambayo hayafai, vitu kama hivyo.
Mm.
Nilivyoanza kuviacha au nilivyoanza kuona watu ambao wanafanya injili wanaviacha na marafiki zao wanawaacha, nilijua tu cha kutegemea ni nini hata mimi ninapoanza kuimba hii injili au napoendeleza huduma yangu.
Okay.
Ndio maana sikukuwa sana na surprise nilipokuja kugundua kwamba watu wote ambao nilikuwa nao na urafiki au na ukaribu wananiacha.
Okay. Poa, nafikiri hivi ni imepita miezi 3 tokea uachie ngoma yako ya Asante Baba ambayo ni audio ipo kwenye YouTube channel yako ya Black Albino, na tungependa tujue mahusiano yako yakoje na waimbaji wa gospel, labda kuna ambao umeshaanza kujenga nao urafiki kwa ajili ya kazi zaidi?
Ndio. Nilipofanya interview na HMG TV, kakaangu Mari Town I recommend dada yangu ambaye anaimba gospel pia, Abigaili.
Mhm.
Sasa tukaongea baadaye, kisha ile interview akasema kwamba yeye pia anapenda kufanya kazi na mimi.
Okay.
Ndo nadhani pale pia kuna uhusiano na najionea kwamba kutakuwa na uhusiano mkubwa tu na mzuri ambao utaendeleza hii huduma.
Okay.
Kwa hiyo mliongea na akakubali kwamba yupo tayari kufanya na wewe kazi.
Ndio, lakini ndio.
Okay, kwa hiyo watu tukae tutegemee lolote kutoka kwako wewe na dada Abigail.
Ndio.
Safi sana. Labda kumesha kuwa na appointment zozote labda kwa ajili ya kufanya kazi au ndo bado mngali mnapanga tu lakini haijawa confirm?
Ndio bado tungali tunapanga, lakini nikitegemea mwezi wa pili, mwezi wa tatu tunaweza tukaachia hata album pamoja.
Okay. Nani ndo atakuwa ameshirikisha mwenzake? Wewe ndo utamshirikisha, ndo atakushirikisha?
Ni yeye, kwa sababu mimi na kama junior, tuseme junior kwa sababu yeye mtu ambaye alianza hii huduma muda mrefu zaidi, kwa sababu nategemea sana nifunze mambo mbalimbali ambayo mimi kama mtoto wa hii kazi au junior siyaifahamu.
Mhm.
Ndio maana itakuwa yeye ndo atakayenihusisha, ili yeye ndo apate kabisa ule muda kabisa kunifundisha, kuniendekeza na kunidirect, niseme hivyo kwa sababu naweza kuwa tofauti Kiswahili.
Okay. Okay, poa. Lakini tukiachana na Abigail, labda kuna mwingine ambao umeshawasiliana naye kwa ajili ya msaada au ambaye alikucheki wewe kwa ajili ya kukusaidia?
Kuna Teacher Anzu. Niliongea na Teacher Anzu na nikidhani wiki iliyopita alisema anapenda sana, anapenda kazi yangu na angependa kunisaidia, lakini kwa sababu ya sababu zangu za elimu nikamwambia anipe kwanza muda nitamtafuta.
Mhm.
Na kuna wasanii wengine ambao wanaimba nyimbo za kidunia ambao nikidhani kufanya na mimi kazi, na wakasema wanapenda sana kufanya wanapenda sana kazi zangu, wangependa tu collaborate. Nikizani wakati ambao nitakuwa yani niko huru, ambao najua na kipato ambacho kitaniwezesha kufanya kazi vizuri, nitachia ngoma nyingi sana nao watu.
Okay. Kwa hiyo unahisi labda hao watu ambao wanaimba nyimbo za kidunia ambao wanakutafuta kwa ajili ya kushirikiana kufanya kazi, unahisi labda ni kazi ya aina gani ambayo mtakayoenda kuifanya? Watakushirikisha kwenye nyimbo zao za kidunia au watakuja kwenye gospel? Kwa sababu ukisema tu anakutafuta hapo tayari ni watu wawili tofauti, mmoja ambaye anaimba nyimbo za gospel, mwingine anaimba nyimbo za kidunia. Unahisi labda au kwenye maongezi yenu mmeshakubaliana na baadhi ya hao watu, kuna ngoma za aina gani au kazi za aina gani ambazo mtakwenda kuzifanya?
Ndio. Ndio. Tangia mwanzo mimi kupitia ule interview wangu wa kwanza nilimwambia HMG TV kwamba mimi sifanyi kazi na watu ambao sitafanya kazi ya world music, niseme hivyo.
Mhm.
Mimi kazi yangu, mimi ni mwimbaji wa uinjilisti. Hivyo mimi nitaimba neno, sitaimba mambo ya dunia. Na mtu ambaye anaimba mambo ya dunia na anataka kufanya mimi kazi, ajue kabisa kama tutamwimbia Mungu au tutatangaza neno. Ni hivyo. Tuna hata baadhi ya watu ambao wasema watanitafuta tufanye nao kazi, wengi hawakuniambia ni kazi gani tunafanya, tunaimba uinjilisti au tunafanya mambo yao wao wanajua. Mimi nilichodhani moyoni mwangu au kile nilichofikiri ni kwamba tunaimba gospel, na nadhani itakuwa hivyo kwa sababu wanafahamu mimi ni mwimbaji wa gospel.
Okay. Sawa sawa. Itakuwaje labda wakija kukuambia eti mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia na nahitaji uniwekee maneno yako kwenye ngoma yangu, japo labda anaweza akasema eti mimi nitakuandikia ambavyo utakavyoimba, lakini vinakuwa ni vitu vya viko tofauti na nyimbo za Injili.
Ndio.
Itakuwaje hilo swala?
Sitoimba.
Okay.
Ndio.
Okay, poa.
Hakutakuwa na kazi kati yetu.
Okay. Sawa, lakini
Ni emphasize hivyo kwa sababu ni watu wengi ambao waliniuliza hivyo, na mimi nilikuwa vile sina uhakika ni kazi gani wanaongelea hapa. Sasa kwa sababu nimepata hiyo nafasi, niseme mimi ni mwimbaji wa injilisti, ni wito wangu kutoka kwa Mungu, na ndio maana niko hapa leo, nitafanya uinjilisti tu.
sawa. Okay, sawa. Turudi kwanza tena kwenye familia, labda wazazi wako walivyokwenda kuitazama video yako ambayo ni ya Ananipenda, walikuwa na comment gani ambazo walikuambia wewe kama mtoto wao?
Ndio. Walifurahia sana, walinipongeza na walinifundisha mambo ambayo kama mwimbaji ambaye anaonekana TV anatakiwa kujua. Walinionya na vitu mbalimbali, vitu kama hivyo tu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna mchango wowote ambao labda wanahusika watu wa familia kuhusiana na kazi yako kwenye mambo ya kulipia labda kwenda studio, kushuti video? Kuna chochote labda ambacho wanahusika nacho?
Meneja wangu kwanza, mimi ni dada yangu wa kwanza ndo meneja wangu, na amejitolea sana kudirect manguo, mavazi, nywele na vitu tofauti tofauti, lakini kupitia studio Na malipo, Shali ambaye ndo producer ambaye nifanya naye kazi zote mbili hata na music video, alisema yeye atajitolea kwa ajili yangu debut, na mengine mimi mwenyewe nitajifikiria baadaye.
Mhm. Poa sana. Kwa anavyokufanyia, labda unaweza ukawa na chochote cha kumwambia yeye director wako ili apate kwenda kuisikia interview.
Yeah, namshukuru sana. Yaani niseme tu kwa Shali kwa kujitolea na kutokuangalia udogo wangu, kwa kutokuhofia, kwa kutokuweka hofu kwa kazi ninayoifanya, namshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki na kumuongeza, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikihofia kwamba ataomba kipato chochote kwangu, lakini na mimi nimwambia kwamba mimi ni mwanafunzi, sina cha kukupa bali sauti yangu.
Okay.
Na yeye alisema ajali, yeye anachotaka tu aone nachokifanya, na kama mimi nina ujasiri basi tutoe ngoma. Tukatoa ngoma. Mimi namshukuru sana tu, sina la kusema.
Safi sana. Nafikiri atakwenda kuisikiliza interview hii Shali, na atakwenda kuisikiliza, atakwenda kusikia shukrani zako, lakini pia ningependa nigusie kidogo kwenye labda uhalisia. Sijui kama ili nitakuwa nimekosea, basi nitakuwa nimetanguliza samahani, lakini napenda niliulize kwa ajili ya watu wengine labda kuweza kupata uelewa.
Hapana.
Nafikiri dadangu, jina lako linakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Nafikiri kama ilivyo wewe unajiita Black Albino, na ni kweli iko hivyo, ndo rangi yako ilivyo, lakini tungependa tujue kutokana na rangi yako labda kuwa albino inakusababisha labda kutengwa na watu kwa kitu chochote kile, labda kikazi, lakini hata marafiki nyumbani, vitu kama hivyo.
Ndio. Ni mengi kusema kweli. Naweza nikasema kwamba eti nimepoteza marafiki wengi kwa sababu ya uimbaji wa nyimbo za Mungu, lakini kwa asilimia kubwa ni kwa sababu ya nilivyozaliwa.
Okay.
Condition yangu kweli inajulikana kwamba kwenye dunia nzima kwamba ni normal, ni nature. Inaweza kutokea mtu ambaye ni wa Afrika, Mwamerika, mzungu au Asia kuzaa mtoto ambaye ana hii condition. Lakini kwa watu ambao sisi ambao tumetokea Afrika ambapo kuna changamoto mbalimbali kwa sababu ya watu kama sisi, ni vigumu sana kupokelewa na jamii, hata kuwa na marafiki, hata uhusiano wa binafsi ni ugumu.
Okay.
Ndio maana kwangu mimi ilikuwa changamoto sana kwangu, kwa sababu sikujiamini, na ndio ilikuwa sababu ya mimi sana ya kudelay nyimbo ambayo ningetakiwa kutoa mwezi wa 8, ile ya Asante, kwa sababu sikujiamini na nikakata tamaa kabisa, nikawa namwambia yule rafiki wa familia kwamba sitaki hii kazi.
Okay.
Lakini mwisho wa siku ya Mungu yakawa ya Mungu, nikajikuta hapa nilipokuwa.
Okay. Kwa hiyo unahisi haya mapokezi ambayo wanakupokea yamekuridhisha au unaona kama vile kuna vitu vya kuona kama vile labda kwa ajili ya ubaguzi, vitu kama hivyo?
Siwezi jua, siwezi fahamu, lakini kwa binafsi ninavyoona na hizi nyimbo zinavyoendelea ni kama vile hakuna ule muonekano au yale matarajio ya kupanda viwango zaidi. Ndio unavyojiona mimi. Siwezi kuongea kwa ajili ya mtu mwingine anayetazama kazi zangu, lakini kwa mimi binafsi kama mwimbaji, kiwango ambacho ingetakiwa kuwa na hizo ngoma mbili si akija nifurahisha kihivo, tuseme kimwili, lakini kiroho ni kweli nimeshangazwa sana na watu wengi ambao wamejitokeza kupenda hizi kazi mbili ambazo nimeziachia.
Okay.
Yeah.
Sawa, hata tugusie tena kwanza kwenye familia. Hivi nyumbani kwenu mpo watoto wangapi na wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa pili, tuko watano kwetu.
Okay.
Yeah.
Ninyi wote labda mmezaliwa na ngozi hiyo ya ualbino?
Mimi na ndugu zangu wawili ambao wamezaliwa na ngozi pia.
Okay. Kwa hiyo watatu mpo hivyo na wawili wapo na ngozi tu ya kawaida ya nyeusi.
Ndio.
Okay. Sawa. Mimi nafikiri watu watakwenda kuisikiliza hii interview, lakini pia ndugu zangu watazamaji, kitu ambacho naweza nikawaombeni ni kwamba tumsupport dada yetu. Sio kitu rahisi kwa kuangalia gisi alivyo, lakini alikuwa na roho ya kusita mwanzoni, lakini akajisikia hapana, nina kitu ndani yangu na inabidi nimtumikie Mungu wangu. Kwa hiyo akajisikia afanye kazi ya Mungu. Hivyo basi tusimbague kwa kuangalia labda ngozi yake au kuangalia kitu chochote. Tujaribu kwanza kumpokelea kazi yake anayoifanya, tumsupport kwa kila hali, tusubscribe, tusambaze pia video zake, audio zake. Nafikiri naye anapata farijiko zaidi, tusio watu wa kuwabagua kwa sababu na wenyewe ni watu kama sisi. Lakini sawa dada yangu, hivi unapanga kitu gani kwenye future yako kuhusiana na kazi yako ya gospel?
Kusema kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta changamoto pia, kwa sababu mambo ya kiroho sijui, lakini kwa ninavyoandaa mimi kwa mambo yangu ya kimwili, nataka niangalie elimu yangu, lakini kuweka nikiwa na nafasi au nikiona kwamba kuna nafasi pia au opportunity ya hii kazi kuwa kuleta matokeo mazuri, mimi nitaendelea kuifanya na napokea kazi zote zile ambazo zinatoka kwa watu ambao watapenda mimi pia kucollaborate na mimi kufanya injili au kuimba injili.
Okay.
Ndio.
Sawa, labda huu ni mwezi wa 12. Kuna chochote ambacho labda umekiandaa kwa ajili ya kufunga nacho mwaka au hii video utaiacha kwanza itembee?
Itakuwa surprise, mtajua nanyi wenyewe.
Au kweli? Lakini kwa nini usikutaniwe na waandaa watazamaji na mashabiki zako kwa jumla?
Okay, mimi na producer Shali tumeandaa ngoma ambayo nikizani wiki ijayo au katikati ya wiki huko mbele itakuja kuachika.
Okay. Okay.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi nafikiri watu watakwenda kuisikiliza na wataisubiria kwa hamu na watakwenda kuisikiliza kama kawaida. Lakini pia nafikiri ingekuwa vizuri kutuambia kama video kwanza inaitwa jina gani ili watu wakae kwa shamra shamra kubwa kwa kufunga mwaka na Da Black Albino.
Bado tunapanga jina, tunalo ngoma, tunayo matarajio ya kurekodi, lakini jina ndo tunaliangalia, tunaangalia jina gani tulipange.
Okay. Bado mnajadili. Okay.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Lakini kwa unavyosikiliza labda hiyo ngoma au kwa unavyofikiria matarajio yako, unaona itakuwa na mapokezi gani kwenye jamii?
Kwa sababu it's an exciting beat, ni beat ambayo ni nzuri, iko lively.
Okay.
Kiswahili kwangu kidogo ni kigumu.
Hivyo hivyo.
It's a lively beat, it's an upbeat type of beat, so na matarajio kwamba tutaipenda sana na watafurahia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo watazamaji wakae mkao wa kula.
Yeah. Ndio.
Okay, sawa. Dada, sisi tunashukuru sana. Nafikiri mitandao ni mingi sasa hivi, na hapa kwa mbele ya kamera za Moz Public TV, labda tungetaka uachie watu neno lolote kwa ajili ya kazi zako, lakini pia kuwaambia kuwa unapatikanaje, wakipenda kuzisearch ngoma zako, kazi zako, wakutafute wapi kwenye mitandao yako yote ya kijamii.
Haya. Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya interview, pia mtaka kunipata kwa kazi, collaboration, mambo mengine. Kwenye Instagram ni Rusi Alex, kwenye YouTube ni Black Albino, hata kwenye Facebook pia ni Black Albino, mnanipata hapo.
Okay. Okay. Sawa, chochote cha kuambia labda mashabiki zako?
Nashukuru sana kuendelea kusapoti kazi hii na kuendelea kunipa moyo kwa kuendelea kuachia komenti zenu na mashauri yenu na matarajio yenu, na naombea mmalize mwaka salama, muendelee kusali, muendelee kumshikilia Mungu. Ni hayo tu.
Okay. Bana, sisi nafikiri ndo tunakwenda kukamilisha kipindi chetu. Tulikuwepo hapo Moz Public TV na mtangazaji wako Moses King, lakini pia nilikuwa na Darusia au kwa jina lake la kazi anaitwa Black Albino. Tulipiga story nyingi kwa ajili ya kazi yake. Kumbuka ni singa chipukizi kabisa wa gospel na ndo anakuja kwenu kuomba msaada wa support. Kwa hiyo msisite kwenda kumsubscribe YouTube channel yake, lakini pia kulike, comment na kushare pia kwa ajili ya kupata kumpatia moyo na yeye afanye kazi kwa ufasaha na kujiamini sana. Kwa hiyo yetu ni hayo tu watazamaji, kwa chote kile mnaweza mkamsearch kwenye Instagram anapatikana kama Rusia Alex, lakini kwenye Facebook na YouTube anapatikana kama Black Albino. Ukimsearch pale utakwenda kumuona na utasikiliza kazi zake. Ni kazi nzuri ambazo ameshatoa video kabisa ambayo inaitwa Ananipenda. Kwa hiyo ukisearch pale utakwenda kuisikiliza na kuiona, utaburudika vya kutosha. Hatuna mengi ya kusema, tukutakie Siku njema.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.